Bwana Yesu asifiwe. Upumbavu huo siendi.
Obusiru bw'engeri ebyo sibwagala.
Wacha nikae na ndugu zangu.
Kantuule n'abooluganda bange.
Yesu mwenyewe anatuambia katika nyumba ya Waisraeli waliopotea,
Bayibuli egamba mu nnyumba Abayisirayiri abaabula,
ingia kwa wale ambao waliwahi amini au waliwahi ambiwa kuhusu Yesu.
abo yingiramu abo abaali babuuliddwa abo Kristo, abo bategere Kristo Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Yesu yeebazibwe.
Unaenda kuhubiria mtumishi we, yaani mnafutana hivi.
Naye ogenda kubuulira muweereza, naye nga ye ono gw'ogenda okubuulira alinga embuzi gye batala mu kusiba okugiriisa essubi.
Kristo hakututuma kufanya hii.
Aa, Yesu teyatutuma kusika bantu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amiina.
Alitutuma kwa mtu anayekaa hivi.
Aa, yatutuma ku bantu abagonda n'omutwala eri Kristo.
Unampeleka kwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Yesu yeebazibwe.
Haleluya.
Haleluya.
Alituambia hivi, ukipata mtu anafanya hivi,
Atugamba bw'olaba oyo alwanagana naawe muleke.
achana naye. Hiyo nyumba anatuambia weka mavumbi.
Eyo ennyumba agamba kuba enfuufu bw'otoveeyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu yeebazibwe.
Mimi sijatumwa kufanya huo mchezo
Yesu teyatuma okukola omuzannyo gw'ekisiwuko ogw'okusikagana n'omuntu.
wa kukutana na mtu aliyekataa. Biblia inaniambia katika Marko 16:15 mpaka 18
Bayibuli eŋŋamba mu Makko 16:15 mpaka 18
ya kwamba statement ya mwisho inasema atakayeamini na kubatizwa ataokoka,
nti akkiriza n'abatizibwa alirokoka, atakkiriza omusango gumaze okumusinga.
asiyeamini atahukumiwa. Vitu viwili: okoka, amini uokoke, kataa uhukumiwe.
Bintu bibiri, kkiriza olokoke oba gaana ogende mu muliro.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu yeebazibwe.
Mwenyewe anasema mbele yako nimeweka njia mbili, mbele yako nimeweka vitu viwili, uzima na mauti,
Ebandi balala bagamba nti no mu maaso go waliwo amakubo abiri, mu maaso go waliwo ebintu bibiri, obulamu n'okufa,
Baraka na
laana na baraka.
ekikolimo n'emirembe n'omukisa.
Lakini anasisitiza, anasema afadhali uchukue uzima.
Kale twala obulamu.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu yeebazibwe.
chaguo lako.
Salawo kiki ky'otwala ku ebyo ebibiri.
Mathayo 24:15.
Matayo 24:15,
24:15, soma mtumishi.
Basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli
24:15. Omuganda naawe teekateeka
Lile lililonenwa na nabii Danieli limekaa pasipo lifaa,
limesimama katika patakatifu, asomaye
limesimama katika patakatifu.
nti
na afahamu.
Sikiliza mtumishi wa Mungu, mahali popote ambapo Biblia inazungumziwa, hapo mahali ni patakatifu.
buli wonna Bayibuli weeyogererwa awo ekifo ekyo kibeera kituukirivu,
Maana Biblia yenyewe ni takatifu,
kubanga Bayibuli yennyini ntukuvu,
neno linalotoka hapa ni takatifu, aliye mwetu ni takatifu.
n'ekigambo ekivaamu kitukuvu, n'oyo akisoma mutukuvu.
Lakini Biblia inasema mtakapoona mtu anayepinga Kristo
Naye Bayibuli egamba bwe mulaba omuntu awakanya Yesu
anajaribu kuingia Mathayo 6:7,
ng'agezaako okwogera ku Matayo 6:7,
kwa nini sasa wewe kitabu chako ni tofauti na hiki?
lwaki ggwe ekitabo kyo kya njawulo na kino,
Leo hii umesimama na hiki.
ate olwaleero oyimiridde na kino?
Hili ni chukizo la uharibifu, limesimama patakatifu, limeshika kitakatifu.
Ekyo kitegeeza omulabe ayimirira awatukuvu, kikutte ekitukuvu, ekyo kya muzizo.
Hili ni chukizo. Bwana Yesu asifiwe.
Bayibuli egamba mulaba ekyomuzizo nga kitudde awatukuvu awatukuvu.
Huwezi sema ukulangi nyama lakini unakunywa supu korokoro mbili ya nyama.
Toyinza kuŋŋamba tolya nnyama naye ng'onywa supu kolokolo bbiri.
Hapana.
Aa, awo nedda obeera mulimba. Supu nnyama. Aha, wacha muganda pia asome.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Nani amewahi ona mtu wa aina hiyo?
Ani yali alabyeko omuntu w'engeri eyo?
Akuli nyama lakini anakunywa supu korokoro mbili.
Talya nnyama naye supu w'ennyama amunywa anywa kolokolo bbiri.
Umewahi muona? Umewahi muona?
Wali omulabyeko?
Umemwona?
Omulabye?
Na ukamuita aje?
N'omuyita atya?
Akulangi nyama, ni mlafi. Ni muongo.
Oyo abeera mwa muluulu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amiina.
Haleluya, watumishi wa Mungu.
Amen.
Mtakapoona chukizo la uharibifu.
Bwe mulaba ekyomuzizo,
Chukizo la uharibifu ni mazoezi yanayofanywa
ekyomuzizo Bye bintu bye tugenda nga abantu nga bakola
Ndani mwa hiyo mikutano tu
wakati mu nkuŋŋaana ezo.
utaona utakapofundisha neno na lishike kazi na wako hapo, wewe ndo tunatafuta
Oyigiriza ekigambo nga bali awo, atugende tumunoonye, nga bakutemako omutwe.
na wanachinja wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Yesu yeebazibwe.
Haleluya, watumishi wa Mungu.
Haleluya.
Sikiliza, chukizo la uharibifu lipo.
Ekyomuzizo weekiri,
Watu wanaendelea kufanyia mazoezi hilo chukizo la uharibifu.
abantu bagenda nga bakola practice.
Unajua hayo majina?
Temumanyi abannyini abalwokutaano abo.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu yeebazibwe.
Lakini siku hiyo nikasikia akisema mimi sijui kama una watumishi wanakumbuka.
Naye ku olwo ne mpulira ng'agamba nze ndi musumba wa Lwokutaano. Oli musumba.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu yeebazibwe.
Walikuwa kwa mchango ya nyumba yake ile siku.
Baali yeyewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu yeebazibwe.
Chukizo la uharibifu.
Ekyomuzizo ekyonoonefu
Nikasikia watumishi wa Mungu wakasema katika mikutano yetu ya
bagiyita interfaith.
interfaith kwamba sasa watafika mahali mchungaji anaweza akahubiri kwa msikiti alafu shekhe akahubiri kanisani.
Ntino omusumba ayinza ogenda muzikiti n'abuulira ne shehe n'ajja n'agamba takibiiri wano,
Nikasema sawa, afadhali. Afadhali kwa sababu Mungu ni mmoja, si ndio watumishi wa Mungu?
kubanga mbu Katonda ali omu, Katonda tabeerangako omu abaayo.
At least
At least
finally tumekuja pamoja, si ndio watumishi wa Mungu?
ati kati abooluganda tuze bumu, tuli bamu kati.
Swali ni, sijawahi ona hata siku moja kisa linaingia hivi na nuru pia inaingia.
Kibuuzo, nze nali sirabangako enzikiza ng'eyingira n'omusana ne guyingirawo.
Yesu akasema mtakapoona hivi vitu vyote vinatendeka.
Bw'olaba ba Yesu agamba bwe mulaba bino byonna nga bikolebwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu yeebazibwe.
Na ndio maana mimi niko keen zaidi,
Onajua, omanyi nze ntunula nnyo
japo kuwa nilihubiria mke wangu akiwa Muislamu akaokoka.
ekigambo kye nabuulira mukyala wange nga musiraamu n'alokoka,
Saa hii mwingine akisema nataka kuokoka bado naenda kuomba, Mungu kwanza.
ate njagala ngenda kusaba.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu yeebazibwe.
Tunaweza shangilia, ay amekuja, tunaokoa mpaka na kumbe amekuja anasema okay.
Tuyinza ogamba amen, naye ng'aze kuketta.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu yeebazibwe.
Haleluya, watumishi wa Mungu.
Haleluya.
Mimi nimeona pindi anaimba, ana worship nini na nini, kumbe vijana wa piano kapita nao. Amefanya mchungaji.
Ngenda kulaba ayimba ayimba naye ng'ayita n'abapiyano abakuba keyboard.
Mchungaji anamuita, changu ano otua kaimba katono kalungi no.
Ati kuja tuimbie kawimbo kazuri kadogo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe na yeye ameweka mchungaji ashapu.
Kupozi musumba amaze mutomera.
Kuja sasa kufanya maombi ya kweli.
Okujja okulaba okola ekyamazima.
Jina alilokuja nalo sio jina lililo kwenye kitambulisho.
Erinnya lye yajja nalyo si linnya eriri mu kitambuliso.
Kumbe ana jina lingine kule.
Alina erinnya ddala.
Alikuja na intention nyingine.
Yajja n'ekigendererwa kye
Chukizo la uharibifu.
ekiri eky'omuzizo.
Mathayo 24:21. Mathayo 24:21.
Matayo 24 olunyiriri lwa 21.
Wakati haya yote yanafanyika,
Bino byonna nga bikolebwa, waliwo ekigenda okubeerawo nate.
kuna chenye kitafanyika tena.
Kwa kuwa wakati huo kutakuwepo dhiki kubwa.
Yesu habadilishi, anasema mtakapoona hii inatendeka, lenye litafuata
Bwe mulaba bino nga byera, naye ebigenda okuddirira okubonaabona okunene.
ni dhiki kuu. Sasa watakatifu na waliosimama kwa imani kwa Kristo wanaanza kuuawa.
Kati abatuukirivu abo abayimirira mu kukkiriza ne Kristo balitemebwako emitwe.
Nani aliwahi sikia mahali popote Yesu akisema mtauawa, mtachinjwa kwa ajili ya jina langu?
Ani yali awulidde nga Yesu agamba mulittibwa, mulibonerezebwa ku lwange?
Nani aliwahi sikia? Nani aliwahi soma hilo andiko?
Ani yali asomyeko ekyawandiikibwa ekyo?
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu yeebazibwe.
Lipo na lazima litimie.
Weeriri era ligenda tuukirira.
Nyinyi mnafikiri kushiriki ujumbe wa namna hii na mimi
Olowooza okwogera amazima agali mu byawandiikibwa bw'oti,
mnafikiri na mimi nitakufa kifo cha kawaida?
olowooza nze ngenda kuttibwa okuttibwa kuno okufa kuno okwa bulijjo?
Haleluya.
Haleluya.
Lakini kama bado Bwana atanipa uzima,
Naye nga Mukama bw'aba ng'akyampadde obulamu, ekigambo tekikyuka, enjiri sikyusa, nga bwe yawandiika bwe nange bwe ngenda ogabana n'abantu.
neno halibadiliki, injili siibadilishi, kama alivyoandika ndivyo nitakavyoshiriki.
Sina cha kuongezea.
Kale kuba obugalo bw'oba osazeewo.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu yeebazibwe.
Haleluya.
Haleluya.
Iwapo kuna siku nitashikwa naenda kuuawa,
Olunaku lwe ndikwatibwa nga bagenda kunzita,
bado wenye wanaenda kuniua na wahubiria.
naye nga bagende bagenda kunzita, ndibabuulira enjiri.
Nawaambia Kristo ni Bwana. Kubali Kristo upone.
Yesu yekka.
Ukikataa utahukumiwa.
Ogaana ogenda kufa.
Na nahisi grupu ya kwanza itaniacha niende niendelee
Mmanyi nti na egurupu esooka eyinza okundeka ne ŋŋenda maaso n'okubuulira, kubanga bonna balirokoka.
maana wote watapokea wokovu. Neno lenyewe halitakuja kwa maneno matupu, na nguvu.
Ebigambo lirijja n'amaanyi.
Na itawashawishi na hebu tumshushe huyu mtu kwanza.
Ati ono omusajja muyimirize kwanza.
Unasema kwamba tutahukumiwa tukikuua.
Tulo tujjasalirwa omusango nga tukutta.
Tukikuacha usiende hivi. Naomba ukimbie hivi upotee.
Obanga tukulase togenda kubuulira eno, naye ddayo odduke ogende waka.
Kule ninafika napata wengine.
Nate eyo ŋŋenda ne nsanga abalala.
Neno la Bwana linasema hizi ni siku za mwisho.
Gamba ekigambo kya Mukama ligamba lokoka, bw'otalokoka ogenda kuzikirira.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu yeebazibwe.
Dhiki kuu inakuja kuwepo.
Era okubonereza okunene kujja.
Yaani wanaamini tutauawa kwa ajili ya imani yetu kwa Kristo.
Bameka abakkiriza nga tugenda kuttibwa?
Hasa sisi tutakao kataa
Kubanga ffe tulibeera ttabaaza
kufuata mavazi fulani,
nga twambadde ebyambalo ebirala,
kufuata wale wanaosimama na fimbo.
nga tugobera bali abakutte emiggo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amiina.
Tumfuate Kristo.
Tuleme okutambula nga tugobera abakutte emiggo, tugoberere Kristo.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu yeebazibwe.
Sisi tutakao
Tugaana.
kataa kwamba iwapo umeungana pamoja na hiyo dini
Tujja kuyimirira. Obanga weegasse wamu n'eddiini eyo,
kwa sababu ya kufungiwa kanisa lako,
olw'okubanga ekkanisa bagigaddewo nga toyagala bagigalewo, nze naawe gw'okkiriza n'ekkanisa eyo, nze tetugenda.
mimi na wewe hapana. Kuna kanisa la siku za mwisho ambalo tunalizungumzia leo,
Tulina ekkanisa ey'ennaku ez'oluvannyuma ezoogerako,
ambalo litakataa mipango ya muovu.
eyo egenda okugaana enkola ya Setaani.
Kanisa la siku za mwisho litakalosimama liseme sisi hatuabudu miungu.
Ekkanisa y'ennaku ey'oluvannyuma, yeyo ekkanisa egamba ffe tetusinza biwumbe.
Litakaosimama liseme
Egenda okuyimira egambe
hatuabudu dini.
ffe tetusinza ddiini, tulina Kristo munda mu ffe.
Tuko na Kristo ndani mwetu, na hata mkituua, yeye ni tumaini la utukufu wetu.
Wadde mututta, tulina essuubi ery'obutuukirivu bwaffe.
Mtuue, mnaua mili tu.
Wadde mututta, mutta emibiri gyokka.
Kristo mwenyewe akasema msiogope uwa mwili, okopeni yule atakayeua mwili na
Bayibuli Yesu n'agamba temutya abo abatta omubiri,
Mwili.
nafsi katika jehanamu.
naye oyo muti oyo ate omubiri n'omwoyo.
Amina.
Mimi sitaogopa wanaoua mwili.
Nze sitya abo abatta omubiri.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu yeebazibwe.
Haleluya, watumishi wa Mungu.
Haleluya.
Tukishamaliza sasa dhiki kuu,
Bwe tumala ekibonyoobonyo ekinene,
hapo na wewe pia utakuwa umejua yule uliyekuwa unafuata, kumbe na yeye alikuwa na mtu anafuata, na kumbe na yule ana mtu anafuata,
naawe ogenda kumanya omuntu gw'obadde ogoberera naye alina gw'agoberera, n'oli naye alina gw'agoberera, bwe bityo
na mwishowe mnakuta mmefuatanga shetani.
mwenna mugenda okwetunula okwezuula nga pozi mubadde mugobera ka setaani kekabadde kababuzaabuza.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu yeebazibwe.
Mpango wa Yesu haukuwa hivi.
Yesu ayogera bw'ati, kulembera.
Tangulia mbele, Paul Shija fuata, Ronald fuata, mnatembea.
Paulo Shija goberera, Musumba Ronald, tutambula.
Yesu hakupanga kwamba tufuate hivi.
Yesu teyagamba tutambule bwe tuti.
Sikiliza, alituwekea mtu mmoja mbele umfuate yeye akifuata Kristo.
Wuliriza, yatuteekerayo omuntu omu gwe tugoberera, tugoberere Kristo nga bwe tuti.
Hivi tu. Huyu kama amepata mafunzo ya Yesu Kristo, kama huyu hajajua kuhusu Yesu Kristo, afuate huyu, huyu akimfuata Kristo.
Oyo bw'afuna ebyawandiikibwa bya Yesu nga tanaayiga bya Kristo, agoberere ono ng'ono agobera Kristo.
Huyu atakapojua Yesu Kristo, na yeye pia anaanza kufuata Kristo, na mwingine akimfuata.
Ono bw'amanya Yesu, ye agobera Kristo naye ng'amugoberera.
Lakini saa hii watu 30 tunafuata.
Naye ennaku zino ffenna tuli ku layini emu, tuli ku layini emu tugenda.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu yeebazibwe.
Siku hiyo itafika ambapo utagundua yule aliyekufanyia uinjilisti alikuwa anafanya advertisement ya duka lao.
Olunaku oluli lutuuka w'ogenda okumanya eyakubuulira enjiri yali nga akuwa ekirango ekirala.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu yeebazibwe.
Wewe ulikuwa unafuata mwenye alikuwa amefuata, mwenye alikuwa amefuata, mwenye alikuwa amefuata.
Ogoberera yagoberera, yali agoberera n'agoberera.
Mwishowe mnaona,
Enkomerero ya byonna.
hii si makucha ya shetani.
Enjala zino enjala si kya setaani zino.
Na nyuma mlango umefunga pa.
Naye ng'emabega omulyango bagaddewo tokyaddayo mabega.
Maana hata mtu akitaka kushika kuku,
Omuntu bw'ayagala okukwata enkoko,
kumbe unarusha mahindi ukienda nje au ukiingia nyumbani.
Kasooli osuula otwala wabweru oba osuula oyingiza mu nnyumba.